Inakadiriwa Feisal Salum Abdallah utambulisho wake ndio utakuwa utambulisho mkubwa sana pale klabuni Simba, licha ya kuwa bado kuna mikanganyiko pamoja na mivurugano baina ya mashabiki pamoja na viongozi wa klabu mbalimbali, kwa sababu mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa former player ama ni mchezaji aliyepita ama ex player wa timu ya Young Africans, alikuwa akifanya vizuri mno na performance yake ilikuwa ni ya tofauti. Ameweza kujiwekea rekodi pamoja na heshima kubwa sana kipindi kile alipokuwa akiipigia klabu ya Young Africans na kuweza kuifanya klabu yake iweze kutwaa ubingwa katika makombe pamoja na michuano kadhaa. Sasa hivi Feisal Salum Abdallah yuko klabuni Azam na kuna tetesi kubwa kwamba Feisal ameona kule sio sehemu nzuri ama chaguo lake la milele. Ameamua kurejea klabuni Young Africans, kitu ambacho pia watu wengine wamekuwa wakikipinga na wakidai kwamba Feisal Salum Abdallah muda wowote ulitumtarajia kutua klabuni Msimbazi, yani Simba. Sasa lipi ni lipi kati ya haya hapa? Sasa mimi naenda kukusanua na kukuwekea wazi na kukutoa mikanganyiko yote muda si mrefu. Ila cha kufanya sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu, tunakukumbusha uguse maandishi mekundu hapo chini kwa sekunde hizi kadhaa yaliyoandikwa subscribe, ili usiachwe nyuma na tetesi zote pamoja na matukio muhimu yanayoendelea kila siku kuhusiana na michezo ndani ya Bongo Matukio TV. Cha kufanya wewe ni kujiunga nasi hapa, na kama nilivyokuelekeza hapo, maandishi mekundu ndiyo sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kuweza kupata burudani zote. Sasa tukiangalia jinsi ambavyo Feisal Salum Abdallah amekuwa na moto mkubwa wa kurudi katika klabu kubwa kubwa za hapa nyumbani Tanzania, nazizungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africans, umekuwa ni moto mkubwa sana. Kila klabu imekuwa ikizungumza swala hili kulingana na upande wake. Tukienda kwa upande wa Ally Kamwe, yeye binafsi amekuwa akimzungumzia Feisal kwa utofauti na aliwaomba mashabiki waweze kufuta kichwani yale ambayo Feisal aliweza kuyafanya, waache zamani yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo, ndo maneno ambayo Ally Kamwe alikuwa akiyazungumza kwa mashabiki wa Young Africans. Hii inamaanisha nini? Hii inaashiria kwamba huenda muda wowote katika msimu ujao Yanga tukaona kina Pacome na kina Feisal wakikipiga kwa pamoja. Lakini kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kama tunavyomjua msemaji Ahmed Ally huaga havungi kwenye mambo ya msingi, naye pia ana ya kwake mazito ambayo ameweza kuyafunguka kuhusiana na Feisal Abdallah.